Ndiyo moyo wa kila nyumba. Lakini kwa msukosuko wa maisha ya kila siku, inaweza kuwa ngumu kupata wakati wa afya yako. Hapo ndipo mamlaka ya afya ya jamii ya Social Health Authority, yani SHA, inapoingilia. Kuanzia uchunguzi wa kinga hadi matibabu maalum, SHA itahakikisha ulinzi wa kifedha unakulinda wewe na familia yako dhidi ya gharama kubwa za matibabu. SHA inagharamia matibabu ya huduma za wagonjwa wa nje, huduma za wagonjwa kulala, huduma za afya ya uzazi, watoto wachanga na watoto, matibabu ya utunzaji wa figo, ustawi wa kiakili, huduma za upasuaji, huduma za kansa, picha za matibabu na huduma zingine za uchunguzi, matibabu ya nje ya nchi na magonjwa mengine. Kwa sababu familia yenye afya ni familia yenye furaha. Jiunge nasi ili huduma ya afya iwe ya maana kwako, familia yako na jamii yako. Jisajili na mamlaka ya afya ya jamii ya SHA leo. Piga *147# au tembelea www.sha.go.ke ili kujiandikisha. Social Health Authority, bima bora, afya nyumbani.
Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 mili kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344#, *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you.
Je, wajua wewe kama msikilizaji wa Mtaani Radio umepewa fursa ya kutoa malalamishi yako ikiwa hujapendezwa au kufurahishwa na matangazo yetu? Waweza fanya vile kupitia kwa barua pepe info@mtaaniradio.or.ke au kutuandikia ujumbe mfupi kupitia kwa nambari 0710606763. Kumbuka, hisia zako zitakuwa za kisiri baina yako na Mtaani Radio, ambapo wataalamu wetu watafanyia uchunguzi malalamishi yako na kutoa ripoti. Weka rekodi ya mawasiliano yote kati yako na Mtaani Radio. Ujumbe huu ni kwa mamlaka ya mawasiliano ya humu nchini Kenya.
99.9
Mtaani Radio, Mtaani Radio, Mtaani Radio, sauti ya mtaa. Mtaani Radio, Mtaani Radio, Mtaani Radio, sauti ya mtaa. 99.9 Mtaani Radio, sauti ya mtaa.
Alright, mseji wangu karibu sana, ni saa 2 asubuhi Afrika Mashariki. Mimi naitwa Mzee Mzima Kamadi ya Matani, wakati ambapo tunaingia katika kitengo chetu cha mazungumzo hapa ndani ya 99.9. Tunajua kwamba siku hizi pia tumebadili mbinu tu ya mawasiliano hapa, na tunawasiliana kupitia WhatsApp voice note. Na katika muktadha wa mada ambayo tunaenda kuzungumza asubuhi ya leo, tunazungumza kuhusiana na disability, maisha inahusiana na ngono na vile vile masuala inahusiana na afya ya uzazi ama kupenda SRHR. Ndio katika muktadha wa Kenya tunavyozungumza humu nchini Kenya, kuna haki ya afya ya uzazi na ngono pia ambayo nimesema hapo ni SRHR kwa watu wenye ulemavu. Ni mada ambayo pia inayopata uzito kila mara tunapoamka. Tunapoamka kuna masuala ibuka ambayo yanazidi kutokea pale. Na vile vile juhudi za kutetea usawa wa kijamii na haki za binadamu pia zimekuwepo, na takwimu kutoka shirika la Kenya National Council of Persons with Disability zinaonyesha kwamba takriban asilimia 2.2 ya Wakenya wanaishi na aina fulani ya ulemavu. Hata hivyo, changamoto hizi zinahusiana na upatikanaji wa huduma bora za afya ya uzazi kwa kundi hili kubwa la watu.
Je, wewe msikilizaji wangu umepitia kitu kama hiki kule mtaani? Sasa hivi tunavyozungumza, watu wengi wanazungumza sana kuhusiana na SHA na vile vile jinsi walivyohamishwa cha lazima kutoka upande mmoja hadi kuelekea upande mwingine, alafu unapoenda kutafuta huduma inakuwa ni matatizo zaidi. So imagine wewe ambayo hauna matatizo yote ya ulemavu, umepitia matatizo hayo kwenda kutafuta huduma za matibabu. So imagine mtu ambaye yuko na ulemavu ambapo sasa ameenda kutafuta tena matibabu nyingine ambayo ni matibabu ama huduma za afya zinazohusiana na afya ya uzazi. Ndio swala ambalo tutakuwa tunajadili hapa ndani ya asubuhi ya leo. Niko na wageni watatu, lakini wawili ndio washafika studioni kwa wakati huu. Tuko na Winnie Koki ambaye ni Digital Disability Inclusion Advocate ambaye tuko naye hapa kwenye studio asubuhi ya leo. Alafu tuko na Bwana Collins Asienga pia ambaye ni SRHR Champion. Tuko naye hapa katika studio zetu asubuhi ya leo, ndugu mpenzi wangu. Baadaye tutajiunga na Judith Atieno pia ambaye ni SRHR Champion pia, tuweze kuzungumza kuhusiana na masuala haya na vipi tunaweza tukaboresha sekta hii ili huduma ziweze kupatikana kwa kila mmoja bila kuwepo kwa matatizo yoyote pale. Kwa hivyo karibu sana Koki, karibu sana Collins. Tuanze na Koki.
Asante.
Wewe katika ile kujitambulisha tuambie umekuwa ukifanya kazi mara nyingi kule mitaani. Hizi huduma ambazo tunazizungumzia zinapatikana hazipatikani? Kabla tuweze kunarrow down it kwa watu walemavu.
Asante sana kwa ajili ya fursa hii ya kutupa kuongea na Wanakenya wenzetu asubuhi ya leo. Kusema ukweli, kwa wakati kama huu, the services ziko limited. Hivyo ndio naweza sema, hasa kwa vijana, na zaidi ile pigo kubwa yenye tunaopata ni kwa watu ambao tuko na ulemavu.
Ndio.
So they are very, very limited.
Ndio.
Ndivyo.
Umewahi kunyimwa service kutokana na wewe kuwa mlemavu?
Kunyimwa service, mwanzo tuanzie vifaa vingi hasa hizi za county, huwa mwanzo shida huwa ni accessibility.
Ndio.
Kwa hivyo hata kabla niende kwenda kuchukua hizo hifadhi, utapata mahali maybe kuna stairs, hakuna ramp.
Ndio.
Sasa mwenzangu ako na wheelchair, mimi natembea na crutch, nitaweza haje hata kufika kwa hiyo kituo kwenda kuchukua? Kuongezea ya pili, yenye akiona niko na wheelchair na niko na crutch ama na chechea, mwanzo ataniuliza, wewe mwenyewe tayari uko na shida, umekuja kutafuta nini hapa? Pia nyinyi wenyewe mnahitaji hizi vitu. Ni kana kwamba watu walio na ulemavu ni wanyama, ni watu wenye hawasia.
Ndio.
Hata wanyama wako na heri, manake wao wako na hisia za kimwili, right? So sisi kama walemavu tunaonekana ya kwamba ni viumbe ya kwamba hatufai hata kuwa na hizo, hata kufanya ngono yenyewe.
Ndio.
So ukimwambia mtu hata unafanya ngono, inakaa miujiza, mwanzo anakuquestion, akikuuliza mambo mingi sana. So hata kabla nifike hiyo kituo, there is a very big gap hapa mbele, Kamadi.
Ndio. Kuna gap kubwa hapo kabla ufike huko.
Kabisa, kabisa.
Miongoni mwa vitu ambavyo, kwa hivyo unasema changamoto ni kwamba watu wanaku look down, wanakuangalia down.
Haswa stigmatization.
Ndio.
Ndivyo tunaweza ita hivyo. Mtu anaona ya kwamba wewe hufai, wewe ukiwa kwa crutches, wewe ni malaika, wewe umetoka kutoka tu juu mbinguni, huna hisia za kimwili, kwa hivyo hata hizo services hauwezi kuendea.
Ndio. Ndio.
Yes, hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo tunapitia.
Ndio.
So inapata mtu mwenye ulemavu tayari, inabidi mtu hata siwezi kaenda kujiprotect. Kwa sababu gani? Utapata many wanawake walio na ulemavu wengi wako single women. Kwa sababu gani? Huyu ni mtu paka anaogopa kwenda kwa kituo, kwenda kuchukua tu. Inabidi sasa anaenda kufanya mapenzi hivyo bila hata kinga. Hivyo ndio statistics inatuambia.
Ndio.
Kwa hiyo stigma yenye kufika pale kwa hicho kituo, unaona ni shida tupu, utajajiwa. Ndivyo.
Asante. Collins, katika hii maisha yako ambayo umefanya kazi ambapo unajitambulisha, hizi changamoto unaona kama tunaweza tukazitatua vipi?
Asante sana. Hizi changamoto ni mingi sana, na venye mwenzangu amesema, ameelezea hapa, tuko na changamoto mingi ikikuja kwa wale ambao wako na ulemavu. Unapata wengi wao wana ile access to information. Na alafu pia unapata huko kwa mtaa kuna hiyo stigmatization. Venye tu amesema, wengi wetu tunaonanga ni kama hawa hawana hisia. Unapata maybe kwa lugha ya kimombo wanasemanga mtu maybe ako asexual, like hauna zile hisia za kufanya ngono.
Ndio.
Alma wengine wanaona, unapata mwingine anaona mlemavu ako na ni mjamzito, anasema sasa kwa nini huyu tena ako na shida na tena ni mjamzito.
Ndio.
Sasa hizo zote ni vitu ambazo bado ni gap kwa community na huku nje.
Mhm.
Sasa kitu ambao mi naweza sema ni kukuwe na ile tuwafikie, tuwapatie information, tujue pia hawa ni watu kama sisi, wako na hisia na wanafaa wakuwe na information ya SRHR, wajue wanaweza pata wapi tuseme kama contraceptives wanataka kutumia, wanaweza jiprotect aje wasipate virusi ama wasipate zile unintended pregnancy.
Ndio. Ndio.
Na pia tuwafikie, tusiwaache ikuwe ni kama hao ni wafai kukuwa na sisi.
Ndio.
Yeah.
Mm. Unasema mtu saizi tukitembea pale mtaani kutana na mlemavu, mtu mlemavu ambaye ako na ujauzito ama watu wanashtuka. Wanashtuka nini, Winnie?
Tunastuka.
Swala kuu mpaka sasa sijaielewa.
Ndio.
Yeah, na ndio maana sisi tukifanya vikao huwa tunataka wasio na ulemavu tukue na wao on board. Kwa sababu gani? Wapate kuelewa ya kwamba huyo mtu iweza kuwa sina mkono, sina mguu, lakini zile hisia mimi niko nazo kama wewe.
Mhm.
Hapo mwanzo, hapo ndio kuna, yani hapo ndio kuna difference kabisa.
Ndio.
So people, watu hawajaelewa ya kwamba inaweza kuwa nimelemaa mkono, lakini zile hisia za mwili mimi kama mtu mlemavu niko nazo, manake mimi ni binadamu kama mtu mwingine.
Ndio.
Ile hisia tuko nayo hapa nje ni ya kwamba watu walio na ulemavu si watu wa kawaida, ambapo hiyo ndio kitu tunataka kutoa katika mawazo ya Wakenya na hata community yetu.
Ndio.
Watu walio na ulemavu ni watu kama tu kawaida, because we usually tunasema ya kwamba disability ni club, mtu yoyote anaweza ingia wakati wowote. Na ndivyo maana the way tuna treat watu walio na ulemavu, tunafaa pia tuisukume kwa watu wengine, they get the awareness ya kwamba huyo mtu ako na ulemavu na anytime, God forbid, mtu anaweza ingia kwa hiyo club. Kwa hivyo ya kwamba kama utakatwa mkono na uingie katika club yetu ya ulemavu, then inamaanisha bado hisia zako za kimwili zipo.
Mm. Ndio.
So you have the right kuenjoy sex kama mtu yeyote wa kawaida.
Mm.
Ndivyo
Asante. Kwa hivyo kupata unapoenda pale katika facility kupata services zinakuwa ziko na shida sana.
haswa,
Zinaleta matatizo ya hapa na pale na vile vile inachangia maisha kwa ya mtu kuishi kwa amejitenga na jiuliza maswali mengi zaidi.
ndivyo.
Umetaja pia kuhusiana na masuala ya unyanyapaa miongoni mwa masuala hayo. Unadhani kuna maoni potofu kuhusu uwezo wa watu wenye ulemavu kushiriki kwenye maisha yao ya ngono, na pia unaweza kutupatia mifano ya hizi nini za hizi hisia potovu?
Yeah, hisia potovu ziko, ina kwamba unaona ya kwamba ukilala na mtu mwanzo mwenye ulemavu utashikwa na ulemavu.
Mhm.
Umepata mtu labda ako na shida ya miguu ama mtu ako na shida ya kutoa ute kwa mdomo, so unaona ya kwamba pia ukilala na huyo mtu itakushika.
Ndio. Mhm.
So hiyo ndio ile hisia potovu yenye people watu wako nao huku nje.
Ndio.
So hiyo ni kitu ya kwanza watu wako nao ya kwamba mtu akiwa na ulemavu inaweza kuambukiza. Kitu cha pili ni ya kwamba hisia potovu, watu tuliozaliwa na ulemavu, sisi ni laana katika familia, sisi tumerogwa, mamangu alikunywa dawa akataka kunitoa kwa utumbo.
Mhm.
Hizo ni zile hisia potovu ambazo ziko huku nje. Kitu chengine cha tatu ni ya kwamba watu walio na ulemavu, sisi hatuna hisia, hatufai kwenda kuoa na ngono ama kuenjoy any. Hata siku hizi walikuwa wamefanya ni kwa ajili tu labda ya kazi ambayo tunafanya na wenzangu ya advocacy.
Ndio. Mhm.
Watu walikuwa na ya kwamba watu wa ulemavu hata tufai kutoka nje kuonekana na the society, ya kwamba tutaleta aibu katika society. Hiyo ndio ya kwamba hizo ndio zile hisia potovu ambazo tuko nazo. Kitu chengine ni ya kwamba watu tulio na ulemavu hatufai kuwa na haki ya kwenda kusoma kama ndugu zetu ambao hawana ulemavu.
Ndio.
Hizo ni zile hisia potovu ambazo zenye Wakenya tuko nazo.
Ndio.
Na ninaomba ya kwamba tukiendelea na mjadala huu, watu wazidi kupanua mawazo na ya kwamba to understand ya kwamba sisi kama watu walemavu ni kupungukiwa tu Kiwango fulani, maybe sehemu fulani ya mwili, lakini sisi ni binadamu kama watu wengine. Na ya kwamba ukizaa mtoto ambao ako na ulemavu, jua maybe ni wakati ama ni mahali tu imepungukiwa, na huyu mtoto ukimshughulikia vilivyo, huyu mtoto atakuwa at least na nguvu. Hatusemi ya kwamba atapona, no, lakini at least atakuwa na ile muscles. Kama ni mtu ako na shida ya muscles, ukimpeleka therapy, angalau hizo muscles zitaenda. Na pia ya kwamba kwa mentally, kwa mawazo ya mzazi ni ya kwamba huyu mtoto ni kupungukiwa tu, si laana, si uchawi, ila tu ni kupungukiwa kwa sehemu fulani ya mwili.
Ndio.
Na ninarudia tena ya kwamba ulemavu, mtu mwenye ulemavu anaweza ingia, yani mtu mwenye hana ulemavu anaweza patwa na ulemavu. Sasa hiyo ndio tunaita acquired disability. Hiyo nayo yani wananchi wapate kuelewa. Na ndio kwamba watubebe tu kama watu tu, wa binadamu wa kawaida, na ya kwamba we need na tuko na right ya kuenjoy every right yenye pia mtu mwenye hana ulemavu anaenjoy katika society. So tunafaa tu embrace watu tulio na ulemavu, tuwakubali jinsi walivyo, na ya kwamba tuwape whatever the right yenye mtu anahitaji kama mtu mwenye hana ulemavu. Hizo ndio naweza waambia.
Baadhi ya challenges kubwa zaidi, zile dhana potovu wanaita kule mitaani myths.
Yes, yes. Kabisa. Yes.
Bwana Collins, ni kwa kiwango gani ambapo elimu ya afya ya uzazi na haki za ngono pia maarufu SRHR inawafikia watu wenye ulemavu kule mitaani, na kuna pengo lolote ambalo linatatiza elimu hii kuweza kuwafikia?
Ya, naweza sema bado tuko na gap kwa bado tuko na ile gap kwa kufikia watu ambao wako na ulemavu. Venye mwenzetu tu alisema mara ya kwanza, unaweza pata mtu ako maybe na ulemavu ile physical disability, na unapata mara mingi tumeweka hizi session zetu za kuelimisha community about sexual reproductive health and rights. Unapata maybe tumeweka pahali ambapo huyu wa wheelchair hawezi fika. Sasa hiyo inakuwa kama challenge kwake, yeye hawezi kuja. Ama unapata maybe ni ule mwenye ako na visual disability, alafu amekuja na tujatumia zile, kuna zile pictures ama zile ile kitu ambayo inaweza kumsaidia pia apate information.
Ndio.
Sasa hiyo inakuwa challenge, ama tujaleta mtu wa sign language. Sasa tukielimishana na tuna mtu kama huyo wa sign language, na huyu ni mtu ambaye yeye maybe ako, unajua disability ni different. Tuko kuna hizo disabled differently. So unapata kuna hiyo gap bado ya kufikishia information ya watu ambao wako na disabilities. Na pia wenye mwenzangu alisema, ukienda pia kwa hizi health centers, si ati tunatafuta tu service, tunataka youth friendly service, service ambayo haina any stigmatization. Si ati juu huyu sasa ni mlemavu amekuja, unasema mlemavu haezi lea mtoto vizuri, maybe haezi nurture mtoto, hafai kupata mimba, ama maybe mlemavu, unajua watu, kuna hiyo mtaa watu wako na hizo misinformation hizo ambao mlemavu pia maybe anaweza zaa mlemavu. Na mwenzetu amesema ulemavu kuna ile acquired, unaweza pata, si ati ulizaliwa nayo, unaweza pata.
Ndio.
So tunafaa tumalize kwanza hiyo stigma, alafu information, si tusikuwe tunaweka tunakuwa na hizi session ama hizi mazungumzo za SRHR places ambao watu wa ulemavu hawezi fika. Tunafaa tuwa include wote. Inclusivity inamaanisha pia place yenye unaweka hizi session, pale penye unaweka hizi mazungumzo, ikuwe ni place wanaweza access, na kukuwe na sign language interpreter, na kukuwe na like kuaccommodate hao wote, walemavu wote na kila mtu.
Kuna njia maalum ambayo tunaweza tukahakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata elimu ya kutosha kuhusu afya ya uzazi?
Yeah, tuko na namna mingi sana na kama sisi kazi ambayo tunafanya ya kuenda kwa community, kupeleka hizi mazungumzo kwa community. Tunasemanga kwa community ukienda kumobilize, ukienda kuita watu, una make sure at least kuna walemavu, ndio pia information iwafikie. Wakitoka hapo pia wanaenda wanaelimisha wenzao.
Kwa hiyo ni njia ambayo inaweza tumika pale kuhakikisha kwamba unaelimisha watu na mbona katika vituo vya afya, maanake umekuwa ukishughulikia masuala ya SRHR kwa muda mrefu, mbona katika vituo vya afya wanawaambia walemavu hawafai kupata watoto, haswa wale wa kike?
Ni njia ambayo inaweza tumika bado. Hizi ni zile Misinformation ambapo wanaona mlemavu already wanaona ni kama ako na shida.
Ndio.
Sasa akipata mimba wanakiona maybe ako mjamzito wanasema huyo tena ako na shida na anajiongezea shida. Haikuangi uko na shida unajiongezea shida. Wewe ni binadamu kama mtu mwingine, uko na hisia. Na sasa juu uko na hisia pia wewe uko kwa hiyo tendo la kufanya ngono. Na ukifanya ngono inafaa unapatiwa information ya umepata ujauzito venye ambao unafaa ujilinde, utunze huyo mtoto hadi ukuje uzae na umlee. Na hizi misinformation na stigmatization ndio zenye tunafaa tumalize kwanza. Na hizi health center facilities pia zinafaa tuende tuelimishe, tuwaambie inafaa ikuwe hivi na hivi, ndio pia watu wako na ulemavu wapate accessibility ya hizi health facilities.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Jamii imejifunza vipi kushirikiana na watu wenye ulemavu kuhusu masuala ya SRHR?
Mara mingi kwanza zile information ambayo tunapata ni ukiongea na wale walemavu anakuambia mara mingi hata unapata wengi wao maybe hajapeana consent. Your consent ni ile kukubaliana kufanya hiyo kitendo cha ngono. Na unapata maybe ama maybe alilazimishwa. Ama maybe mtu alitake advantage because huyu ni mlemavu, hakuna kitu atafanya, ama juu anajua hauna uwezo, sasa anatake advantage ndio akutumie. Sasa inafaa pia tujue watu walemavu wanafaa wapeane consent, na akipeana consent pia tunafaa tuelimishe about utumizi wa mipira ndio usipate STIs na unplanted pregnancy. Yeah, hizo ukuwa umepangia kupata ujauzito na unajipata umepata ujauzito.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Wacha nirejee kwako Winnie. Pengine kuna mabadiliko gani ambayo yanahitajika ili kuboresha hali hii?
Kitu ya kwanza ni kuelimisha jamii mambo hisia, mambo na ulemavu, na hii tutaifanya aje? Ni hizi mwenzangu amesema community engagement. Tukiwa na community engagement tuna involve watu walio na ulemavu kuja kukaa katika hivi vikao. Na ile kazi kubwa hasa sisi tunafanya kule mashinani, mi mwenyewe nafanya na kituo cha ulemavu. So ile kitu moja si hufanya, tunafanya sana collaboration na organizations zenye si za watu walio na ulemavu. Na hii ndio sasa tunaita inclusion, cause tukianzia kutoka mashinani watu wapate hiyo masomo zaidi kuhusu kuishi na hata kuelewa watu walio na ulemavu, ina maana ya kwamba tutaenda mbali. Kitu ingine ni ya kwamba tufanye facilities zetu very accessible. Kwa nini watu walemavu hawaendangi katika mikutano? Ni kwa sababu kuna barrier. Barrier inaweza kuwa hiyo mwanzo ni physical barrier, ni ya kwamba haezi fikia mahala pale, hakuna lift ya kumuinua kumfikisha mahali fulani, ama huyo mtu hata caregiver wake hapewi nafasi kuja na yeye. Caregiver ni yule mtu anakaa maybe kuassist huyu mtu mwenye anaenda na wheelchair.
Ndio.
So in every facility ama kila building zenye tunaenda, na mnataka hiyo sehemu ikuwe inclusive, mahali hapo kunafaa kuwe very inclusive. Mtu aliye na wheelchair, aliye na crutches, mtu aliyepoteza macho anaweza kufika mahala pale. Kitu ingine, tukifanya kitu kama kusomesha the community, pia tunapeana watu tulio na ulemavu. Watu walio na ulemavu, watu wamesoma, watu wako na degree zao. So kama hatupewi hiyo opportunity kusimama na kujieleza katika society, then inamaanisha ya kwamba sisi tumetengwa. Na ndio maana tunasema the 5% in every sector tunafaa watu walio na ulemavu, because wao pia wamesoma kama watu wengine, na pia wako na ile nguvu, na hata they have the knowledge hata kuongea na watu wengine na kutangamana na wao makazini. Because naamini ya kwamba tuko na degree, watu wamesoma, wapewe portion yao ili pia na sisi tujimudu. Unajua tuko na ile perspective katika society, watu walio ulemavu ni wa kuombaomba. Hatujapewa ile fursa ya kusimama na kufanya kenye tunapenda. Na mwanzo kitu ingine, watu walio na ulemavu tuko na technical skills, kazi za mikono. So kupitia kwa hizo tukipewa ile fursa katika vikao, katika makazi, na unaona ya kwamba tunajiendeleza because Tunataka kuwa independent, tusiwe ni watu wa kuombaomba. Ndivyo.
Asante sana. Shikilia hapo. Nimeona Judith ameweza kufika. Judith, karibu sana.
Asante sana.
Barabara inakuanga na mambo yake.
Walai.
Karibu sana katika mazungumzo yetu ya asubuhi ya leo. Nataka nikupee fursa moja tu kabla tuelekee katika taarifa zetu za biashara hapa hivi, ili tuweze kuzungumza kwa kina zaidi. Tunazungumza kuhusiana na maisha ya walemavu, maisha yao ya kingono na vile vile kupatikana kwa huduma za afya za SRHR. Wewe binafsi, mtaa, katika mtaa ambao unatoka, hili swala watu wanalichukuliaje ama watu wamelichukulia vipi?
Yeah, so tuko na shida kwa kuungana na like watu hawajui tuko na watu kama wao kwa community. Like tunafaa tujue venye tunafai kuishi nao, vile tunafai kusaidiana, cause we are all different. Sisi wote ni watu tofauti. So like kama ni shule zetu walimu wamefundishwa kufundisha watu walio na ulemavu kama venye tunaishi nao. Like kuna watu wengine, kuna kwa mtaa, watu wenye wanaishi kwa mtaa ni different na mtu mwenye probably anaishi kwa inaitwaje ushago. So huyu mtu akitaka kwenda hospitalini anaweza pata usaidizi kufika hospitalini. Mabarabara zetu hazijatengenezwa vizuri kusaidia watu wenye wako na ulemavu. So mtu kama mwenye haoni anaweza pata usaidizi aje kwa community kumsaidia afike mahali anahitaji kufika? Kama ni kwenda kwa matatu zetu lazima upande, unaona. So kwa mtu mwenye haoni ako na shida, kwa mtu mwenye anatumia wheelchair pia ako na shida, unaona. So kuna shida ya upataji wa pesa ku access usaidizi, kuna shida ya kuelimisha community zetu kujua umuhimu na diversity. Sisi wote tuko different, yeah. So naweza sema community zetu kuna mahitaji ya kuelimisha watu na kujua jinsi tunavyofaa kuishi kila mtu pamoja, kuonyeshana like kusaidiana.
Umetaja mambo ambayo ni common sana. Kila mtu asubuhi hapa natumai ametumia mbinu moja ama nyingine kuweza kufika hapa katika studio hizi zetu.
Exactly.
Na sasa tuna imagine sasa wenzetu ambao ni walemavu pia wamepitia changamoto gani hizo. Lakini sasa inakuja pia katika upatikanaji wa huduma za afya za uzazi. Na hii huduma kwa mara nyingi imekuwa tukisukuma sana iweze kupeana kwa kila mwananchi. Lakini kumekuwa kuna ile changamoto. Unadhani kwamba kwa watu walemavu changamoto yao ni kubwa zaidi?
Yeah, ni kubwa zaidi cause kama mtu mlemavu ameenda hospitalini, mwenye anafanya kazi hospitalini amefundishwa kuongea kuhusu maybe sign language, kuongelesha mtu mwenye hajui hawezi ongea. Mtu mwenye, like kama ukifika kwa center unapata kuna stairs. Huyu mtu anafai kufika haje kunini kufikia mahali atafikia daktari. Unapata kama ni watu wenye wanafanya kazi kwa center, kama si hata si lazima kutumia sign language. Unapata mtu ameenda, yes, anafai kutumia sign language, unafai kuongea na daktari. Mahusiano yangu na daktari nafai kuwa confidentiality. Basi sasa tukiongeza mtu mwingine mwenye anafai ku change language ndio mtu wa hospitali aelewe, iko na changamoto. So inamaanisha siri yangu ama mahitaji yangu imekuwa imesikizwa na watu wawili extra badala ya mtu mmoja, si ndio?
Ndio. Ndio.
So yeah, kuna changamoto zingine especially when it comes to kama ni kuongelea information, vile hata mtu mwingine, vile hata mtu mlemavu anaweza pata information. Kama tukiingia online, sometimes hizi website haziko friendly kwa mtu mwenye mlemavu. Unaona, nikitaka kutumia simu yangu mimi nitatumia venye nataka, but kuna mtu mwingine hajui hizi simu zetu zimetengenezwa njia yenye inaweza support kila mtu kitofauti tofauti. Saa zingine pia ku access information kitaka kutumia online, so si, cause tunaelewa si lazima tuende hospitalini. Saa zingine tunaweza, sahi mimi nikitaka, kama sitaki kwenda hospitalini, nitaingia kwa simu, kuna hotlines naweza piga for free, ama kuna website naweza angalia, unaona.
Ndio. Ndio.
But hizi website zimetengenezwa njia ya kusaidia different people who are able differently. Yeah.
Hiyo ni shida sana. Familia na jamii zinapaswa kufanya vipi ama zinafaa kuhusika vipi katika kuunga mkono watu wenye ulemavu katika masuala ya afya ya uzazi na vile vile masuala ya ngono?
Kwa naweza sema kufundisha, tunahitaji kufundisha jamii first of all, tujue venye tunafai kuishi pamoja. Alafu tukiweka hizi mkutano venye tu Winnie alikuwa anasema, hizi mkutano to address issue ya kila mtu, Tunataka mwanamke mlemavu akuje, mtoto mlemavu akuje, hizi ni community engagement. Mwanaume mlemavu akuje, tuwasikize kwa sababu sauti zao pia zinahitajika kutengeneza mahali maybe tumefall short, kama ni barabara inatuharibikia sisi wote aje, unaona. So yeah, kila sauti ni muhimu, na juu tuko hapa sisi wote, hii dunia ni yetu sisi wote.
Ndio.
Maji, access ya maji tunahitaji sisi wote, access ya barabara tunahitaji sisi wote, elimu tunahitaji sisi wote. So yeah, kila mtu ako na haki, na kila mtu ako na haki ya afya. Unaona, kila mtu ako na haki ya afya.
Ndio.
So kama watu walemavu pia tunaongelea kuhusu sex, pia hawa wako na haki ya kama wanataka watoto, kama hawataki watoto. Huo mtoto anataka kupata na nani? Unaona, wakati mgani? Sawa sawa. So yeah, hizo ndio naweza sema.
Asante sana. Collins, nataka nikupatie dakika sekunde 30 hivi ama 45. Tumesikia changamoto ambazo wenzetu wa jinsia ya kike wanapitia katika kutafuta masuala ama kutafuta huduma za SRHR. Watoto walemavu wa kiume wanapitia matatizo gani? Najua kuna mazungumzo ambayo tunafanya kama watu wa kiume, kuna mazungumzo ambayo kina dada wanafanya kando kando. Wewe watoto wa kiume wamekuja kuambia matatizo gani ambayo wanapitia? Wanapata kondom wakienda pale hospitalini wakitaka kuzifikia. Kwa mfano, acha tu nikuwe specific.
Kuna matatizo na hii kwanza ina walemavu tu in general wako na wanapitia changamoto mingi sana. Juu ukipata kama ni mwanaume, alafu mwenzetu hapa amesema uko na ile choice ya kumake, ya kujua unataka kulala na nani, unataka kukua na nani, unataka kuzaa na nani. So unapata we ni kijana, we ni boy mlemavu na umeendea maybe condom. Unapata mwenye anaenda kupatia kwanza mwenyewe ndiye ataanza kustigmatize. Sasa wewe unachukua condom kwa nini? Sasa utapata wapi msichana wa kulala na yeye? Sasa unaona wanataka, yani kama wewe ni mlemavu, wanasema kuna ile assumption unafaa kuwe na mlemavu. Unafaa ufanye kitendo cha ngono na mlemavu. Na haifai kukua hivyo. Sisi wote tuko equal na tunafaa tuna make choice kulingana na venye wewe mwenyewe unataka. Ya si ati mtu ndiye anakuambia wewe juu wewe ni mlemavu, sasa inafaa ukioa ama ukikufa ufanye kitendo cha ngono ufanye na mlemavu. Unafaa uko na hisi kama mtu mwingine na wewe ni kama tu mtu mwingine. Wenye mwenzetu amesema tu kuna tu ile upungufu ya kimwili, lakini haimaanishi hauko kama ya wengine. Sisi wote tuko equal.
Asante. Wanazungumzia ile ama bado ni tunakufa kiume? Ili wanazungumzia bado tunakufa kiume, tunasema siri zetu tutaenda nazo kaburini.
Yeah. Bado tuko na hizo gap. Alafu pia hizo zimekuja zikaleta zika increase kwa mental health challenge ya walemavu.
Ndio.
Juu sasa wanapitia a lot.
Ndio.
Ukienda huku unafukuzwa venye wewe unaombaomba, ukienda huku unafukuzwa venye wewe ni mlemavu. Like sasa wanapitia changamoto mingi sana. Yeah.
Tutakuja kuangazia ile athari baada ya taarifa zetu za biashara. Ndugu mpenzi msikilizaji wangu, endelea kusikiliza 99.9, maana yake tunazungumza kuhusiana na masuala ya ngono, vile vile kuhusiana na masuala ya SRHR ama kupatikanaji wa huduma za afya ya uzazi mione, na tumeunganisha pia na ulemavu hapa ndani ya 99.9 FM. Wageni wangu tuko na hapa, tuko na Judy, tuko na Collins na tuko na Winnie hapa ndani ya makala Amka na Mtaa.
Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 mili kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344#, *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you.
Skol. Zwa connexion.
Mi ni Mike kutoka Ngina Road. Ningependa kuelimisha watu wa Dagoretti wote wasikize Mtaani Radio kwa sababu ina vipindi za kuelimisha watu, kuna kujifunza mambo na usafi, mambo ni mingi Mtaani Radio fundisha pale hivyo kuhusu elimu, vile mtu anaweza kaa na familia yake. Mi naambia tu watu wa Dagoretti wote na kila mtu mwenye tu ako hizo area asikize Mtaani Radio kwa kila kitu yenye, yaani habari yote inatokezea mpya. Kwanza tunaanza na Mtaani Radio, inaelimisha kila mtu, kila kitu inatokezea. Ningehimiza nyinyi wote msikize Mtaani Radio 99.9, sauti ya mtaa. Asanteni.
Hili na tutafanya kazi na nyinyi kwa sababu hiyo pesa ambao wametupatia, tunawaambia pia watupatie zaidi.
Biashara yangu sasa ni hii materials, vibeti, loose cover, rodo za kuvalisha viti, neti za ukuta, na kama material natoa Tanzania, hizi vitambaa nanunua hapa Kamkunji, alafu sasa nauza.
Kama Monday nachuanga naenda Wangige, Jumanne naenda Kawangware, Wednesday naenda Marikiti.
Challenge yenye tunapata saa zingine upate mahindi bei iko juu, ama ukuje sasa umepata mahindi, hiyo mahindi yenye uko nayo makaa, sasa ukikuja unapata na bei kali.
Sisi raia tunaumia bure na pesa ziko, tunashikwa na kanjo hapa, tunatoa ushuru, biashara tunakata license, sasa tunashindwa.
Hatutaki mtu alale njaa aseme mali yake imeharibiwa.
Saa hii tunaona biashara inaendelea kuwa mzuri. Huo msimu wa mvua tulikuwa tunanunua vitu bei kali.
Mtaani Radio Biashara.
Naam, jambo na karibu katika habari zetu za biashara, ikiwa ni mida ya saa 2 na dakika 38. Karibu. Ikiwa tutaanza katika biashara ya bodaboda, ikiwa na bodaboda wanazidi kulalamikia hali mbaya ama hali ya kunyanyaswa na polisi katika barabara, ilhali wengine wakisema kwamba wako na kila stakabadhi za kuhudumu kwenye barabara, lakini polisi wanazidi kuwanyanyasa na kuiomba serikali kuangalia suala hilo.
Kwa majina naitwa Eric Morara Nyakango. Mimi ni mwana bodaboda, nafanyia kazi between stage 2 na 56. Ya kitu ambao unaweza ongea kama mwana bodaboda ni kuhusu makarau. Ukienda asubuhi pale Deliverance, wanaukamata tu from nowhere na wakwambia shida, wanaukamata tu wanakuambia leta 5,000 na hiyo 5,000 hauna na umebeba shilingi 50. Na ukitoka hapo ukienda pale PP nao ni vile vile vile. Karau anaukamata na hana uniform, akuragia, hujui kama ni askari, anakuambia leta 10,000. Sasa unashindwa 10,000 utoe wapi na umebeba shilingi 50. Kitu ambao unaweza ambia serikali tuangalie kama sisi watu wa boda.
Haya, wanaiomba serikali kuweza kuangalia kama waendeshaji bodaboda au pikipiki katika mtaa huo wa Dagoretti, manake wanasema kwamba polisi wanawanyanyasa kila wakati na kila saa na kuitisha hela ambazo hawezi fika bei. Biashara zinaendeleaje hapa Dagoretti, haswa katika mtaa Dagoretti? Nikiongea na wanabiashara kinaeleza wakati huu biashara zao na changamoto zile ambazo wanazopitia kama wanabiashara, ilhali tukiangalia wengi wanabiashara ndogo ndogo wameweza kuzifunga, lakini wale ambao bado kwenye biashara ziko vipi katika mtaa huu wa Dagoretti?
Kwa majina naitwa Benson. Biashara ina challenge, yani iko imbalanced, yuko juu, yuko chini, but of recent imekuwa down, au watu wa chini kama sisi kawaida sometime kuumia umia, but tunashukuru Mungu yenye tunapata tunashukuru.
Naitwa Grace. Biashara iko chini kidogo. Sometimes unapata tu ile pesa kidogo yenye unaweza enda kwa nyumba utumie 1 2 3, but for now busy iko chini kabisa. Juu unaona like pesa yenye unatarajia kupata for now si ile yenye ulikuwa unapata hapo nyuma. Unapata like hapo nyuma ungepata hata kitu kama 5,000 zinaenda zinakusaidia, but for now hata unapata hata ukiingiza thao per day inakuwa ngumu, you are struggling to find that thao. So sisi tunaomba tu serikali at least itupunguzie maisha irudi chini kidogo.
Mi venye naweza sema story ya biashara, biashara iko at least haiko poa juu tunapata ya kwenda nao kwa nyumba, hatuwezi sema ni mbaya juu kama ni watoto wanasoma, unaona, kama ni chakula tunakula, biashara iko fiti, lakini haiko poa kama kitambo. Kitambo ilikuwa poa, ulikuwa unapata hata pesa ya kusave. Saizi hakuna ya kusave, saizi tu ni ya kukula na kulipa school fees, but tunashukuru tu.
Haya ni baadhi ya wanabiashara ambao wanafanya biashara hapa Dagoretti. Kuna wale ambao wanasema biashara iko sawa, wengine wanasema biashara pengine haiko sawa upande wao, Na pia wengi wao pia kuweza kufunga biashara zao ndogo ndogo, manake wanalalamikia hali ya uchumi. Tukiachana na hayo, tuko kwenye hustle yangu, niko na Waswafi Collection, vijana ambao wanafanya kazi ya kuuza viatu na nguo katika mtaa wa Kabiria.
Mandula fit, unajua mali safi hapo hivyo, piga basi each and every time. Na hii ndio base mazee unafaa kuwa unatembelea, unajua ukiwa pale mtaani Dago, kwa tunafaa kuwa ni hapa hivi. Hii ni area code ya bei iko fiti hapo. But big time niko na mabazu hapa ndani ya keja. Ni aje brother?
Fiti fiti.
Vipi vipi mzito?
Poa sana, karibu.
Yeah man, kwanza tu kwa jina mzee.
Kwa majina ni Tycoon. Mimi salesperson hapa. Pia unaweza niita manager pia. Pia mimi ni msanii. I'm an entertainer by profession, by the way. Hii ndio base.
Yeah man. Hapa hivi vitu zinavai how much mzee? Na kuna maluku, kuna majale, kuna mandula. Vitu zinavai how much, how much, how much labda kwa ule mzee anakusikiza pale na kuwatch pale.
Okay, naweza sema like bei ni ya mwananchi. Majale tuna range from 1500 na ni majale kali by the way. Ukicheki ni venye saizi bado ni morning hours bado luku bado tunapanga panga kazi hivi. But kama senyewe zalipata tunapiga collection hapa moto sana.
Size yake. Big up sana mzee. Ukidai collection hapa Waswafi, na ni Waswafi mbaya. So in the meantime, labda tuambie challenge iko aje katika base ya maluku mzee.
Okay, challenge naweza sema kwa saizi unaona hii story na venye gava imetupeleka hivi hivi. So saa zingine hata kwenda soko inakuanga ni blunder from time yenye maandamano ilianza. Tuseme challenge ni hiyo. Alafu saa zingine sales ziko down kale au Monday busy inakuanga chini. Nashukuru saja manze.
Haya, hiyo ni biashara ya manguo, viatu katika mtaa wa Kabiria, akitueleza kwamba kwa sasa biashara ya manguo imeweza kwenda chini, lakini najua peak yao inakuja manake Disemba ndio hiyo. Vijana wa Waswafi Collection. Kufikia hapo ndipo nafika mwisho wa habari zetu za biashara, ikiwa ni mida ya saa 2 na dakika 44. Ungana nami katika habari zingine za biashara mida ya saa 4:30 na saa 11:30. Jina langu niite Mlati Patrick, na uwe na siku njema.
Ninataka pesa, pesa, mahitaji yameshazidi, pesa nazo hazitoshi.
Mtaani Radio Biashara.
Mashabiki wetu wanapenda kuzungumza nasi ndani ya makala Amka na Mtaa.
Salimia Songa hapo hivyo.
Nimesalimika sana Mike.
Asante kwa kuja, manake nilikuwa na uawa.
Mwambie
I was being killed. I was being roasted alive. Karibu bana, uniokoe bana. Ama wewe utanizamisha tena.
nimesikia mwingine hapo hivi, sijui anaitwa sijui ndio Sala ama sijui nani, anajipiga kifua, mara sijui alipiga Southampton bao 3.
Ndio.
Sasa hapo ni timu gani walipiga?
Nashangaa hata mimi
Game ya weekend kubwa ilikuwa Arsenal versus Tottenham.
kabisa. Tunazungumza na kujadili yanayokuhusu wewe na mahali uliko hapo mtaani.
Ukinunua mkate ubebe kwa mkono, wanasema unabeba mkate kwa mkono kwani hawakulangi. Ukificha wanasema mnaficha mkate na pia tujai kula.
Ndio.
Sasa wanataka mbebe aje?
Itisha delivery.
Hata delivery ikikuja, ikiwa ya vibanda imewashinda hii, sasa watajifanya wako na pesa, zitaisha tu, watarudi kwa vibanda.
Ndio. Balaa.
Wasiliana nasi kwa njia mpya kabisa. Rekodi sauti yako kwenye WhatsApp, yaani WhatsApp voice note, kwa nambari 0710606799 ili kutoa maoni yako. Mtaani Radio, sauti ya mtaa.
Alright.
Msikilizaji wangu, karibu tena, tuendelee mbele na makala Amka na Mtaa kwa asubuhi ya leo. Tuko na dakika kama ikienda sana 20 ili tuweze kumaliza mazungumzo asubuhi ya leo. Niko na Winnie, niko na vile vile niko na Collins na niko na Judith. Na kwenye kipindi chetu asubuhi ya leo, ndugu mpenzi msikilizaji wangu, tunazungumza kuhusiana na masuala ya ulemavu, maisha ya ngono na vile vile upatikanaji wa huduma za afya za SRHR hapa ndani ya studio zetu asubuhi. Tuanze na wewe Judith, ambapo nataka uweze kutusaidia katika kuelewa swala hili. Kuna programu ama mashirika ambayo yanahitajika kutoa msaada kwa watu wenye ulemavu katika kupata maelezo kuhusiana na afya ya SRHR.
Yeah, ndio nakubali. Cause hiyo ni tunasema people with disability ni kama wako marginalized. So tunafai kutenga special attention kwa kusaidia, kuwapatia all the information that they want, that they need. Kama so organization, najua kuna organizations zinafundisha kama yenye Winnie yako, wanafundisha watu kuhusu SRHR, wanafundisha watu kuhusu sexual life, cause tunaamini sex pleasure ni kila ni is entitled to everybody who wants it, unaona. So kuna organizations, yes, ziko, but sidhani kama zinafikia kila mtu kwa kiwango yenye tunafai ama kwa rate yenye tunahitaji ifikie kila mtu.
Ndio.
Tukiangalia Nairobi, utapata kuna lot of organizations compared to maybe mahali kama Ushago, unaona. Kuna communities pia zenye zina discriminate watu wa ulemavu. Unapata hata data, hata census venye ilifanywa, kuna communities zenye hazikurecord watu wa ulemavu. Either walifichwa, so hatukujua kama wako na tujui venye wanafai kusaidiwa.
Ndio.
So organizations pia zinaweza sakaribia kusaidia government mahali hawezi fika, ndio tufikie kila mtu. Yeah.
Asante sana. Bwana Collins, kuna sheria ukiangalia hivi kwamba unaona kwamba kuna sheria za sasa zinawalinda vipi watu wenye ulemavu katika haki zao za SRHR? Sheria za sasa.
Hata kwenye sheria bado kuna hizo challenges, bado kuna gap, hazijatatua kabisa, hazijaongelea kabisa venye ambavyo watu wa ulemavu watakuwa wanasaidika. Yes, kuna kama zile organization ambao mwenzetu hapa Koki anafanya nazo ambazo zinatetea haki ya mwenye mtu ambaye anaishi na ulemavu.
Ndio.
Inafaa kwa hao watu ambao ulemavu pia tuwa include kwa decision making, ndio tujenge hizo sheria. Unajua sheria ambazo zinajengwa na mtu ambao anajua kitu yenye anapitia ndio zinaweza stand out. Sasa tunafaa tu include kwa hizi policy making decision, kwa hizi decision making tables, tu include wale ambao wako na ulemavu, ndio tukuje yeah, ndio yeah, yeah.
Ndio. Yaani tutoe form kama jinsi tunavyotoa form saa hizi ya kuimpeach governor, ya kuimpeach deputy president.
Tukuje sasa na sheria ambayo zinasimamia na kuzungumzia watu ambao wako na ulemavu.
Ndio.
Yeah.
Pengine Koki, sheria zipo ama zipo?
Zipo, sheria ipo. Last year tulifanya amendment ya sexual reproductive health right, ambapo hii right tuli amend ya kwamba ilikuwa tu general right ya sexual reproductive health right, lakini mwaka uliopita tulifanya amendment na kweli hivi sasa naweza sema ya kwamba sheria ipo na tulicascade na tukaeka sauti yetu na tukasema ya kwamba hatuta generaliziwa kama mahindi na maharagwe, hapana.
Ndio.
Tutaekwa tuambiwe sisi ni watu walio na ulemavu, si wasichana tu, generally tuwekwe kama watu walio na ulemavu. So sheria ipo na tumeiamend, ndio ipo.
Sheria ipo. Asante sana. Kwa nini unafikiria kwamba kuna unyanyapaa katika jamii yetu linapokuja kwamba swala la watu wenye ulemavu wanatafuta huduma za afya ya uzazi?
Unyanyapaa upo kwa sababu ya kwamba
Upo ndio, lakini wewe nadhani ndio swali langu, nadhani kwa nini unafikiria unyanyapaa katika jamii linakujia kwa swala gani? Kwa nini haswa linakujia?
linakujua kwa sababu watu wako ignorant. Kitu ya kwanza, watu wanapuuza. Hawataki kukubali ya kwamba watu wamezaliwa na ulemavu. So hiyo ni kitu ya kwanza, there is ignorance huku nje. Na ndio unapata hiyo unyanyapaa bado inaendelea. Ya, kitu nyingine ni ile acceptance. Watu hawajakubali ya kwamba watu wamezaliwa na ulemavu.
So hiyo acceptance hapo pia ndio inaendeleza sasa ile unyanyapaa. Yeah. Hizo ndio zile vitu baadhi naweza sema hizo ndizo chanzo za. Yeah.
Ambazo zinapelekea pale. Collins, ulianza kuzungumzia kuhusiana na masuala ya kisaikolojia na vile vile masuala ya mental health kwa baada ya kunyimwa hizi services.
Haswa.
Ni kwa kiwango gani ambapo unadhani uzoefu mbaya ama huduma za afya za uzazi kama ule ambayo Koki ameweza kutueleza hapa unaathiri afya ya kisaikolojia ya mtu mwenye ulemavu?
Hapo nitasema yenyewe kuna hizo changamoto mingi. Ukipata maybe we ni mlemavu na umeenda kwa any health facility, umeenda kuseek hizo services, alafu unapata unafukuzwa ama wanakustigmatize ama mtu anakuongelea vibaya juu wewe ni mlemavu.
Ndio.
Unatoka hapo ukirudi kwa nyumba kama we mwenyewe umejichukia, unajiuliza kwa nini mimi niliumbwa hivi. Na hizi zote zinakuja zina lead to hiyo afya ya kiakili. Na mara mingi unapata tukiendelea kustigmatize hao watu ambao wamezaliwa ama ambao wanaishi na ulemavu, unapatanga ina lead kwa hizo suicidal thoughts. Juu sasa unaona wewe haufiti kwa community. Na hii ndio kitu ambayo tunafaa tuanze kuaddress. To make sure tumewa include wote na hii stigmatization iishe. Tujue ulemavu ni mtu tu kama sisi, na ni ukosefu tu kwa kitu wa maumbile kidogo kwa mwili, lakini ni mtu kama sisi.
Asante sana. Judith, unadhani kuna njia bora ambazo zinaweza kutumika ili kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu pia wanapata huduma bora za afya ya uzazi bila kuhisi kwamba wanapitia hizi dhuluma ambazo tunazungumzia, ama bila kudhani kwamba wao ni wanyonge, ama bila kudhani kwamba wamehukumiwa wanapotafuta hizi huduma? Maana yake kabla uingie, Koki alikuwa ametuambia unapokanyaga tu katika facility ushakuwa judge. Yeah.
Ndio. Unapata mtu anakuuliza, maybe tuseme umepata mimba na umefika hospitalini, mtu anakuuliza pia wewe nini? Pia wewe nini? Kwani hufai ku have sex? Hufai kupata mtoto? Na umeenda hospitalini?
Sasa ile swali kwanza hata halijakamilika. Ndio.
So ati pia wewe.
Anaposema pia wewe.
Sasa pia wewe nini? Muulize, cause tuko na hii mentality yenye mtu mwenye anatumia probably kama ni wheelchair, ati yeye hawezi have sex.
Ndio.
Unaona, mtu mwenye maybe hawezi ongea pia hawezi have sex, hawezi itisha sex. But sisi kama binadamu we are sexual being, unaona, kumaanisha hata Biblia inasema si tunafaa kuprocreate.
Ndio.
Alafu tuko na hii belief yenyewe ati mtu mlemavu anaweza zaa mtoto pia mlemavu. It is wrong, si sawa. Sawa sawa. Najua watu walemavu wenye wamezaa watu wenye si walemavu.
Ndio.
Okay? So vitu zenye tunaweza fanya kama hospitalini ama government yetu, unapata mtu, tuseme for example, mtu mwenye ako na mimba ameenda hospitalini kuzaa, kitanda iko juu, anaambiwa ajipandishe, hawezi. Tunafai kutengeneza hizi infrastructure zetu zi accommodate mtu mlemavu. Akienda hospitalini apate mtu mwenye anaweza ongea na yeye vizuri, lugha yenye anaelewa. Kama ni kitanda ikuwe accessible pia yeye ajipandishe, because saa zingine si ati hawaezi, unaona, si ati hawaezi, wanasemanga able differently, si ati amepungukiwa.
Ndio.
Sawa sawa. Kama ni kuenda kutumia hizi facilities zetu za choo, unapata saa zingine choo zingine hazina maji, ama unapata choo ingine ni ya kukalia but imewekwa juu, ama unapata place anafai kuosha mikono yake after ameshatumia choo iko juu, haizi fika. Ehe. So unaona hizi ni vitu zenye ndogo ndogo zenye tunafai kuangalia, tujue venye tunaweza accommodate kila mtu. Tukifika kwa community, kuelimisha kila mtu the right language to use. Tunapenda ku make a lot of jokes tukiongelea watu walemavu. That also lead to mental status. Unaona, because ukitukanwa juu maumbile yako venye iko, unapata unaanza kujichukia. Ukijichukia, it can lead to suicide, it can lead to anxiety, it can lead to iko na changamoto zingine. Sawa sawa.
Ndio.
So kuelimisha community, ku make sure facilities zetu zenye tunatumia kila siku Zinaweza support kila mtu.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Koki, nirejee kwako sasa. Siku yako ya kwanza ulipoenda pale hospitalini, hebu tusimulie hiyo story ilikuwaje? Yako tu binafsi, yani story yako tu binafsi ulipofika pale ilikuwaje?
We.
Ni swali pia kama lenye Judith anasema pia wewe.
Pia mimi
How did you react? Ulifanya aje? Did you compose yourself?
we.
Did you run away? Did you went back again to seek for services or you change the facility?
Yeah. Aha. Kusema ukweli, hiyo kitu iliniuma sana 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 sana, na ndio maana kufikia mpaka siku ya leo ninataka kuwa mtetezi na kuelimisha society maswala ya inclusion, especially matters SRHR. First, kitu ya kwanza yenye iliniudhi sana, hiyo kituo nilienda ilikuwa iko upstairs na niko na crutch, natembea na crutch, so by the time nifike, moyo unapiga, yani unaumia kabisa, na ni lazima uende hizo vifaa, zile vitu unahitaji.
Ndio.
Nilivyofika mwanzo wakaanza kuniangalia kana kwamba mimi ni jini nimetokea from nowhere. Mwanzo kabla sasa tena nihudumiwe, wakakaa kikao mwanzo waniseme, huyo amekuja mwanzo kuja kutafuta nini? Hiyo ni kama ndo walikuwa wanawazana juu nilisikia wakicheka mpaka wakipeana high five. Nikatulia na nikasema ya kwamba sita judge mwanzo, nikuwe tu na subra, manake nimekuja pale kuja kupata matumizi.
Ndio.
Wakakuja mwanzo wakanipima, mi niko na multiple disability ya mguu na bado hormone imbalancing.
Ndio.
Hormone imbalancing unapata ya kwamba weight yako inakuwa ni mingi sana, you cannot yani weight yako iko kawaida kulingana venye inafaa ikue na si kupenda kwa mtu. So mwanzo wakaanza kunisomea, wewe mwanzo unatembea na crutch juu uko mzito sana, so niende mwanzo nione nutritionist. So mimi nimeenda maswala mengine, wananirefer kwa nutritionist. Ningejua nataka nutritionist, ningeenda mwanzo kwa nutritionist, right? So hiyo kitu mwanzo pia iliniuma sana. Mimi nikawaambia ya kwamba ningekuwa nataka nutritionist, ningeenda kwa nutritionist maswala na weight yangu.
Ndio.
Yeah, mimi nimekuja kuja kutafuta mwanzo kuhudumiwa na matters hizo mambo zangu za hormone imbalancing. Wakaanza kucheka, umeoleka? Nikamwambia ndio, nimeoleka. Wakaniambia mwanzo wakacheka, ni manasi wawili wakacheka. Nikamwambia basi ile mnaniwestia time juu mwanzo naumwa kwa mguu, then tena mmekuja mnaniuliza maswali ya kipuzi. Nikamwambia nataka kuona matron in charge. Walivyoona nimekasirika, ndio wakakaa sasa na mimi chemba waniulize my condition. Tukakaa tukaanza kuongeleshana, but ukiwasikiza hawa madaktari hawajui kuhandle watu walio na ulemavu. They are not, yani hawana hata utu, kwa sababu wanajaribu kudig vitu. Mi nimeenda kutafuta services, si mwanza kuanza kusimulia mambo yangu ya ulemavu, ni nini nilifanya ama ni kwa nini na, mbona nakula chakula mingi. Sasa wakaanza tena kuwa judgmental, naambiwa nipunguze chakula.
Ndio.
Mimi nimeendea mambo yangu ya pills, right? So kutokea hapo nikaenda kwa matron in charge na nikamwambia sijasikia vizuri kwa sababu hawa nurses wako venye wananitreat, mimi nimekujia maswala mengine. Huyu matron ndo alinisaidia, akaniambia venye nafaa nifanye, then akanirecommend na akanipea dawa. So akaniambia after one month nirudi tena kwenda kufanya nini kwa check up, nione kama dawa zimefanya kazi.
Ndio.
Hakika sikurudi.
Ulitembea?
Nilitembea kubwa kubwa na nikatafuta sasa facility ya private, manake niliona hizi za government hatuelewani, na mwanzo wananiumiza kidonda baada ya ingine, bala nikuje waniambie kenye nahitaji. So pia nurses na madaktari hawana ufahamu ya jinsi ya kuhandle persons with disability. So nikajiuliza, mimi niko na crutch na wananicheka wakiniuliza ya kwamba sasa huyu wa wheelchair watamfanyaje, huyu kipofu watamuuliza aje, sivyo? Yeah. So hiyo si kwenda ibadilishwe.
Wewe ungetaka nini iweze kubadilishwa tunapomalizia?
Kitu ya kwanza, wakuwe aware, wakisomeshwa KMTC Wasomeshwe jinsi ya kuhandle persons with disability. Hapo naona una upungufu. Kitu chingine, wajue kusoma sign language. Ikue, manake tumeintroduce KSL, Kenya Sign Language, kama the fourth national sivyo?
Language.
So wafundishwe kutoka shule jinsi ya kuhandle ya kutokea huko. Dadangu amesema facility, miezi siwezi kuwa niko short stature na umeniekea kitanda futi 40, no. So infrastructure hospitali pia zinafaa zibadilishwe, kukuwe na ramps, kukuwe na kitanda yenye nikikaa si struggle, ni zile za kupanda na kushuka, sivyo? Maanake kama watu wengi wenye tuko na ulemavu, watu hawana kazi, sina pesa ya kuafford kwenda kwa hospitali private, so yenye nitaenda ni ya government. Kama hii ya government hainisaidii, inamaanisha nini? I will suffer. Ndio utapata tutakuwa na unwanted pregnancy, watu manake wanaogopa kwenda huko. Pia nao society watu embrace, watupee the correct information. Nikienda hata kuulizia kituo fulani naweza pata wapi youth friendly services za matters SRHR, waniambie ni kituo fulani. So pia tuzifanye very accessible, si ati natoka hapa kilomita nini naenda mbali yenyewe sina na struggle juu ya hiyo fare. So tena nikienda mbali kwenda kutafuta hizo services pia kwangu na strain. So hizo ni zile baadhi ya vitu tunafaa yani tuelimishane nazo. Na kwa kila kikao mkikaa mko watu 10, watu watatu wanafaa wakuwe na ulemavu hapo, wasikize na nyinyi pia mtuelewe wenye tuko na ulemavu, how you should handle us. Ndivyo.
Asante sana.
Thank you.
Asante sana, powerful closing remarks hapa kutoka kwako Koki. Asante sana. Bwana Collins, sijui una hisia gani za mwisho tunapomaliza? Maanake naona muda wetu umetamatika.
Mwenzetu hapa Koki ameongelea, ameaddress at least vitu ambazo zinafaa watu huku nje kwa community waelewe, na kutokana tu na simple definition ya hiyo SRHR ni inasema everyone's right to body health, the autonomy, access to reproductive information, health care facility without discrimination or coercion. Inafaa ukienda huko kwa kuseek hizo services kusikuwe na any discrimination ati juu sasa wewe ni mlemavu hufai kupata hizo services. Hata pia huku kwa decision making tunafaa tu include wa people who are living with disability, wakuje pia walete maoni yao, tuwasikize, tuzi include pale, ndio ambapo tukianza kupatiana hizi huduma, hizi services zinapeanwa zinawafikia, si zile services ambazo zinapeanwa kwa watu wengine nao tunawacha nje. Yeah.
Asante sana. Judy, unaona kwamba wakati tupatia closing remarks zako, unaona kwamba kutafikia wakati ambapo haya malalamishi, hizi changamoto tutakuwa tumezitatua, na kuna uwezekano kwamba tunaweza tukayatatua tukitaka.
Tunaweza zitatua tukitaka, for a fact. So I think tunaweza tatua pole pole, ni mwendo sawa sawa. The same way tuna struggle hata na government yetu sahii, ni the same way hizi tabu zote tunaweza zitatua pole pole, it's one step at a time, but tujue nini inahitajika na kila mtu, especially tufundishe, tuko hapa kwa mtaa tunasema empowerment, yeah? Tunataka kuempower mtu ajitetee haki yake. Kila mtu including watu wa ulemavu wajue haki yao. Akienda hospitalini aongeleshwe vibaya, ajue ako na haki ya kushtaki huo mtu amediscriminatiwa. Constitution yetu ina protect kila mtu, kila mtu ako na haki ya afya. So ukienda hospitalini na uwezi jitetea, tafuta hata organizations zenye zinaweza kukutetea iaddress hiyo discrimination yenye umepitia.
Ya kwamba watu tulio na ulemavu hatufai kuwa na haki ya kwenda kusoma kama ndugu zetu ambao hawana ulemavu.
Sawa sawa. So mimi naweza sema tu, naweza malizia nikisema tufundishe kila mtu kujiongelelea na kujitetea haki yake.
Hizo ni zile hisia potofu ambazo zenye
Asante sana. Ndugu mpenzi msikilizaji wangu, kuna changamoto ambazo wanakabiliana nazo watu wenye ulemavu katika kufikia haki ya afya ya uzazi na vile vile masuala ya ngono, na vile vile ni dhahiri kama ilivyo na simulizi ya vile vile Koki hapa ambavyo ameweza kutuelezea. Hata hivyo kuna mafanikio kadhaa muhimu ambayo yalianzishwa na vile vile kuonekana humu nchini Kenya. Kuna mashirika kama vile shirika ambalo mwenzangu Judy anafanya kazi, kuna shirika kama ambalo Collins anafanya kazi, na vile vile shirika la Koki hapa ambazo yanasaidia pia kuweza kuhakikisha kwamba haki hizi zinaweza kupatikana. Na huku hayo yakiwa ni mafanikio makubwa pia ambayo tumeweza kupita katika njia hizo, tukumbuke kwamba kama alivyosema Judy ni kwamba tunaweza tukatatua haya matatizo iwapo tutataka. Manake sisi ndio watunga sheria na sisi ndio tunaweza tukahakikisha kwamba sheria hizo zinatekelezwa ipasavyo. Iwapo tumesema sheria iwahusishe wananchi katika kutunga, basi itakuwa ni vizuri zaidi pia Wananchi hao hao tu watekeleze sheria hiyo kwa njia ambayo itahakikisha kwamba kila mmoja anazingatia kupatikanaji wa huduma za afya kule mitaani. Nataka nikushukuru sana Koki, Winnie Koki, kwa kutenga muda wako, Digital Disability Inclusion Advocate, kwa kuwa hapa katika studio zetu asubuhi ya leo. Najua muda ulikuwa mchache, bado studio ipo, bado wewe upo, Mungu ametupa fursa, tutakutana tena wakati mwingine.
Sure.
Nataka nikushukuru Bwana Collins pia kwa kutenga muda wako. I think sasa tumekutana na wewe mara kadhaa na uweza kufika hapa pia. Bado studio ipo, bado nipo, bado upo, tutakutana tena. Na vile vile Judith Atieno pia asante sana kwa kuweza kufika.
Inshallah.
Pole sana kwa kuchelewa asubuhi ya leo, lakini najua tena bado studio ipo, mimi nipo, wewe upo pia. Tutatenga muda mwingine tuweze kukutana hapa, tuweze kuzungumza zaidi, si ndio?
Kabisa.
Shukran.
Kwenda asubuhi njema na siku njema.
Asante sana.
Nawe pia.
Asante pia.
Kila Mkenya anastahili kupata huduma bora za afya. Hakuna mtu anayepaswa kukabili ugumu wa kifedha kwa sababu tu anaugua.